Wasiliana tena shemeji yako?
Siku ya kwanza alipotoka hapa, shemeji alinipigia simu.
Yes. Yeah.
Akaniambia una shida gani nyumbani kwako?
Yeah.
Nikamwambia mimi sina shida.
Yeah.
Akaniambia unanificha.
Yeah.
Wewe shida unayo.
Yeah.
Nikamwambia mimi sina shida. Akaniambia nitakuja kesho kuwaona. Haya sawa, si tupo. Siku ya pili yake akasema naenda kupiga kura, baada ya hapo nitakuja. Ila nyumbani kwako kuna shida.
Yeye anasema tu nyumbani kwako kuna shida.
Kuna shida. Nikamwambia mimi sina shida yoyote, si tuna amani tu na mwanangu. Kuna shida, mimi nitakuja. Nikamwambia basi sawa. Bahati mbaya Jumatano ikatokea shida iliyotokea, hakuonekana. Akawa ananipigia simu, naomba tutulie nyumbani kwako, usiende kokote. Nikamwambia mimi nitaenda wapi? Mtoto namjua jinsi alivyo, namwacha na nani? Sasa nikimfungia mlango, anabomoa mlango, siendi kokote, usiende kokote kabisa, kuna shida nakuja hapo. Nikamwambia sawa. Bahati nzuri au bahati mbaya, wamepata msiba juzi, ghafla tu wamefiwa na mama yao mdogo aliyowalea. Nikamwambia shemeji, nenda msibani. Nikamwambia mnaendaje, usafiri hamna? Akasema mimi naenda tu, mpaka sasa hivi ndio yuko msibani. Ila ameniambia nitulie nyumbani, nyumbani kwao pana shida, atakuja nyumbani.
Atakuja nyumbani.
Ndio.
Unajua kwa nini anasema nyumbani kwao kuna shida? Kuna vitu kavipana yeye pale. Kukomboa pale nyumbani ndio ufahamu wake. Ndio maana amemwambia kuna nini? Kuna shida. Nikwambie hivi, hata kama kabla sijafika nyumbani kwako, malaika wa baragumu ya saba kashakwenda kutikisa ardhi ya kwako katika jina la Yesu. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amina. Sasa na mimi leo kuna pigo moja ninalipiga. Yaani kuanzia kesho mtaanza kupokea simu za ajabu ajabu. Kwani umefanyaje? Mwambie si mimi bali ni Mungu ndiye ametenda. Mwambie si mimi bali Bwana amefanya. Mwambie si mimi bali Yesu ametenda. Sema Yesu nisaidie. Ni wakati wa Bwana kukusaidia. Ni wakati wa Bwana kufuta machozi. Ni wakati wa kusema mwanangu, haya yatosha. Pe Yesu makofi na vigelegele. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amina. Sema amina.
Nikaenda pale, nikarudi na vitu. Akaninunulia na mayai. Nikatoka hapo baba akanipandisha gari.
Babake tena.
Basi tukaenda hadi bichi, tulipoenda hadi bichi, pale bichi. Si ndio yule mtoto akaogelea.
Yaani naona na watu waliokufa.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Usinichome sindano.
Sikuchome sindano.
Usinichome sindano, siumi. Usinichome sindano, niachie. Niache gari ya baba, niache niondoke. Nyumbani, gari ya baba nyumbani. Bora boda boda pale. Boda boda pale nipande. Boda boda niende nyumbani. Niache nikapande boda boda niende nyumbani, niache. Niache nikapande boda boda niende nyumbani.
Kanisa naomba simama juu.
Mungu na maharage naomba niache. Niache nyumbani, Mungu na maharage. Mungu na maharage nyumbani. Mungu na maharage nyumbani. Mungu na maharage nyumbani. Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani.
Kanisa naomba nyosha mkono wako juu.
Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani.
Sema Bwana Yesu. Hata mimi watoto wangu sijui.
Kesho yao. Sijui kesho yao. Kwa nini mali zinaharibu watu? Kwa nini mali zinatoa utu? Watu wanaroga, watu wanaua kwa sababu ya mali. Ee Bwana Yesu, tazama kizazi changu, tazama watoto wangu, tazame na mtoto huyu, tazama binti huyu, maisha anayoyapitia, mateso yaliyo ndani yake. Ee Bwana Yesu, mtazame Baba, tazama.
Gonga hapo gari inagonga hiyo hapo gari. Gari hiyo hapo, gari ya baba anaendesha gari hiyo hapo baba. Nyumbani gari inamgonga hiyo hapo. Gari nyumbani. Wewe.
Mlete huko, msogeze.
Pipi. Kwa Mangi.
Sikuchomi sindano. Kwa Mangi.
Kwa Mangi pale pipi. Shikamo.
Marahaba.
Shikamo. Shikamo.
Unataka nini?
Shikamo. Shikamo.
Unataka pipi?
Boda boda pale. Pale boda boda pale nyumbani. Boda boda nyumbani pale. Boda boda pale nyumbani.
Huu ni mwili wake kweli?
Boda boda pale nyumbani. Boda boda pale nyumbani.
Eh?
Mnene kama nilivyokuwa mimi, yani nilivyo mimi ndio mwili wake uko hivyo.
Pale boda boda. Pale boda boda. Nilimwambia mama Kilikuu muache mtoto, mama Kilikuu. Mama Kilikuu muache mtoto, mama Kilikuu. Mama Kilikuu kamweka mtoto chini paka kaja kammeza. Mama Kilikuu.
Naomba mumnyanyue binti.
Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani. Gari ya baba nyumbani. Mtoto nyumbani. Mwalimu usinichape. Mwalimu usinichape mwalimu. Usinichape mwalimu. Mwalimu usinichape mwalimu. Mwalimu usinichape mwalimu. Nasoma mwalimu. Nasoma baba mwalimu. Nasoma baba mwalimu. Mwalimu usinichape. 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 Mwalimu usinichape.
Msimamishe, msimamishe, msimamishe. Baba, wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu usiyesinzia. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Mungu usiyesinzia. Mtazame binti huyu, mkomboe, mtoe kwenye mzigo wa ukichaa, kuchanganyikiwa. Nasikia sauti inazungumza. Sema, ee Bwana Yesu. Toa sauti yako, usishangae. Toa sauti yako, angalia mbele. Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu. Kila maradhi yaliyotumwa juu ya binti huyu, juu ya binti huyu, juu ya binti huyu, roho ya ukichaa, roho ya ukichaa kupitia sehemu ya siri yake iliyotumwa na baba yake mkubwa, leo hii, leo hii, roho ya ukichaa tunaihamisha, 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 tunaihamisha. Sema moto, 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 washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, sema moto, sema moto, madhabahu, moto madhabahu, moto madhabahu, ukapenye kuanzia nyayo, kuanzia nyayo, kuanzia nyayo hadi utosi, hadi utosi. Mwachilieni, mwachilieni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, kuna nini kinaweza kuzaa wewe kesho? Grace, acha, kuna watu inaweza kurudia wewe. Elewa kitu.
La Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Nyanyua nyayo zake zisogeze pale. Nyayo sogeza kwenye chumvi. Mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue nyayo weka kwenye chumvi. Mweke hapo. Nyayo zikanyage hapo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Moja, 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 moja. Wow!
Ni wewe Yesu, ni wewe, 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 ni wewe Baba, ni wewe. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, natamka nguvu ya Mungu ikaingie ndani ya mwili wake, kuanzia nyayo hadi utosi. Pumzi ikaanza kuingia kuanzia sasa. 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu. Simama juu katika jina la Yesu. Simama juu katika jina la Yesu. Simama juu katika jina la Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa, sio wa kuchanganyikiwa tena, wewe ni mzima katika jina la Yesu. Umefikaje? Umefikaje hapa? Eh?
Sielewi chochote.
Uelewi chochote?
Sielewi chochote.
Una miaka mingapi?
28.
Tazama haya mazingira. Tazama haya mazingira. Yanaonyesha ni mazingira gani? Angalia na huku. Eh?
Kanisani nipo.
Upo kanisani. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Cheza kwa Yesu. Huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu. Celebrate for Jesus. Cheza kwa Yesu. Hallelujah. Cheza kwa Yesu.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima yote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Bwana Mungu yote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Haleluya. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima zote. Nyosha mkono wako juu.
Nasikia tu mwili una maumivu, mikono inauma, miguu.
Miguu, mikono inauma,
Na maumivu.
una maumivu. Huyu ni nani yako?
Mama.
Huyu ni mama yako.
Ndio.
Kakake alipopata ajali, alipokufa, alikuwepo bado kichaa au alikuwepo yuko sawa?
Anaelewa alikuwa yuko sawa.
Alikuwa bado yuko sawa. Mpaka kakake anakufa yeye alikuwepo yuko sawa.
Alikuwa sawa, ndio anajua.
Ulikuwa unaishi wapi? Manake umekuja hapa uelewi. Ulikuwepo wapi wewe? Hata hujui ulipokuwepo.
Sina nachokifahamu chochote.
Una chochote unachokifahamu?
Sina chochote nachokifahamu.
Ishi mapya, ishi upya tena katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ukaishi upya tena. Mshike tu, ukimshika tu ananyanyuka. Mshike tu. Simama juu binti. Haelewi chochote, anajikuta yuko hapa. Kichaa anayechekesha ni wa mwenzio. Ni wa nani? Ni wa mwenzio. Huyu mama sasa hivi hata akimkuta kichaa ataumia, anaona kama anamuona mtoto wake. Ukimwona mtu ana shida, mpeleke mahali panapostahili, atasaidiwa. Na wewe mama, nyumba ya Kiwalani haitouzwa, ishi na mtoto wako na huyo shemeji yako. Mimi tayari nishatuma cha kufanya ni nini, utapata majibu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nenda, nenda. Ataongea vizuri Jumapili. Wewe sasa hivi peleke maki unamwambia, maana hapo hata ana maumivu, yani maumivu yaliyokuwepo. Alikuwa anafanya kazi za watu 10 na kati mtu mmoja. Sema amina. Haki yako haitopotea. Kwa Yesu yote yanawezekana. Sema amina.